Karibu tena katika sehemu yetu ya pili, ikiwa sasa ni saa 5:34 saa za Afrika ya Mashariki. Kwenye yanayojiri hii leo, mtazamaji, Alhamisi tunakuwa ni wenye kuangazia masuala ya kilimo na namna ambavyo tunaweza kuboresha kilimo chetu, na sio kuboresha tu, kupitia mbinu tofauti za kisasa. Kumbuka Kenya ni mojawapo mataifa ambayo yanakabiliwa na changamoto ambazo zimeletwa na mabadiliko ya tabia nchi. Climate change imesaidia ama imeharibu sana mambo mengi, ikiwemo katika swala la kilimo. Unakuta kwamba siku hizi pia unakuta kuna mimea ambayo haiwezi kufanya vyema kwenye mashamba mpaka kuje kufanyike utafiti. Kuna mbegu ambazo zimetengenezwa za kisasa ambazo zinaweza kustahamili changamoto ama wakati mgumu ama wakati ambapo unakuta kuna hali ngumu ya hali ya hewa, lakini mbegu kama zile zimefanyiwa utafiti na zimeboreshwa zaidi. Mahojiano yetu yataangazia zaidi swala la utafiti katika kilimo, haswa tukiangazia teknolojia ambayo inayotumika pia ikiandamana na utafiti. Na kama mnavyofahamu, Kenya ni mojawapo wa mataifa ambayo kuna tafiti nyingi zinafanywa, kuna asasi nyingi za utafiti ambazo ni za serikali, na pia unakuta siku hizi pia kuna vyuo ambavyo vinafanya tafiti mbalimbali ili kusaidia kuendeleza kilimo ama kusaidia kuendeleza masomo kwa njia za kisasa kutokamana na changamoto ambazo tulizonazo hivi sasa hapa nchini Kenya. Na watafiti pia tunao, wengi wao wanafanya tafiti nzuri sana. Nitakupa mfano katika sehemu ya Tanzania kusini kule kuna sehemu inaitwa Mtwara na ni mojawapo wa maeneo ambayo yanafanya vyema sana katika swala la kilimo. Changamoto iliyoko katika maeneo ya Mtwara kusini mwa Tanzania ni kwamba ardhi yake kidogo ni ile ardhi ambayo unakuta ni katika sehemu ya nusu kame. Lakini kupitia tafiti ambazo zimefanyika, mahindi mengi ambayo tunaonunua hapa nchini Kenya yananunuliwa kutoka katika maeneo yale. Utafiti umefanywa, umeboresha mbegu, na katika kuboresha mbegu pia unakuta zao linatokamana na rutuba, yani hindi ukilishika ni hindi ambalo lina rutuba yake. Hii ni kutokamana na utafiti ambao unaoendelea sio tu hapa nchini Kenya bali pia eneo zima la Afrika ya Mashariki. Hapa nchini Kenya nakubali na nitasema kwamba tafiti pia zinaendelea kuboresha kilimo hususan katika maeneo ambayo ni kame ama nusu kame, na unakuta yanachangia katika uzalishaji wa vyakula aina mbalimbali na kusaidia katika hifadhi ya chakula cha kutosha hususan hapa nchini Kenya. Kwa hiyo leo mahojiano yetu yatakuwa tunaangazia zaidi swala la utafiti na teknolojia katika kuimarisha kilimo hapa nchini Kenya, na tutakuwa tunaandamana na mmoja wa watafiti wakuu ambao wanaojulikana hapa nchini Kenya, Daktari Titus Magomere kutoka, huyu ni mtafiti na vile vile pia anafunza katika chuo kikuu cha Kenyatta hapa jijini Nairobi, na kando na mafunzo pia anafanya tafiti hata nje ya Kenya. Karibu sana Daktari Titus, na asante sana kwa kuweza kufika asubuhi ya leo kwenye kipindi chetu.
Yeah. Asante sana Ali Mwanzo, nashukuru sana.
Nitaanza kuuliza na swali moja la msingi tu kuhusiana na masuala ya tafiti. Sasa tumekutoa katika lab, tumekuleta hapa studio na tunataka kusikia mengi kuhusiana na kazi ambazo mnazofanya. Kwa nini tufanye utafiti katika masuala ya kilimo?
Mwanzo kabisa nimeshukuru sana vile umeanza na very good introduction kuonyesha kwamba tuna population inaendelea kuongezeka, kuna ile increase na ile increase haiambatani na vile vyakula ambavyo tunavyozalisha.
Naam. Zalisha.
Sasa inamaanisha kuna vile itafika mahali ama hata pengine tushafika pale kwamba chakula ambacho tunacho nchini hakitoshelezi mahitaji.
Aha.
Kuonyesha basi lazima tutafute tuone mahali tunaweza kupata solution. Na ile solution ya kwanza, na hii solution imejulikana kutoka siku za jadi, ni teknolojia.
Aha.
Teknolojia unaanza unatafuta unafanya utafiti, unatafuta ile itapata teknolojia ambayo ita solve that particular crisis.
Mhm.
Na sasa hii teknolojia ambayo tunayo sasa ambazo ni nyingi katika mambo ya ukulima, lakini teknolojia ambayo ni muhimu sana katika hali ya kupata mbegu, na hizi mbegu zinaweza kuwa mbegu za mimea, mimea yenyewe ya mimea kama mahindi, mbegu ya mboga, inaweza kuwa hata pia wanyama kama goats, cattle. Lazima tufanye utafiti kuongeza Ile vile mimea inaweza kapata kutuongezea ile productivity, kuonyesha chakula tunaweza kapata zaidi.
Ndio.
Ukipanda mahindi katika sehemu ile ya kawaida, unapata mahindi yale yanatoka pale yameongezeka. Na hii ni kitu kama tuseme ushaona mahindi, kama unapanda mahindi unapata mmoja iko na double cob, ingine iko na single cob, ingine iko three cobs.
Ndio. Ndio.
Sasa ile ni product ya utafiti, meaning tunatafuta ile mbegu inaweza katupatia mahindi zaidi. Hata ukipanda mahindi kwa ekari moja unapata ni kama umepanda kwa ekari 3, yaani umeongeza matokeo. Na haya tunafanya kwa mahindi, tunafanya kwa sorghum, tunafanya kwa cassava, tunafanya kwa hata bananas, na tunatumia teknolojia tofauti tofauti ya genetics. Yeah. Ile genetics ni mahali ambazo tuna touch katika mambo ya DNA.
Tutaingia kwenye hizo genetics ambazo ni jeni kwa lugha ya Kiswahili ambayo kimeweza kidogo kutoholewa, lakini tubakie kwenye teknolojia na namna ambavyo mnavyotumia unapokuwa katika maabara unafanya utafiti wako.
Right. Right.
Je, unaandamana na teknolojia ambayo iko? Tunavyo vifaa ambavyo vinakwenda sambamba na teknolojia, namna ambavyo inakwenda kasi. Unajua daktari, teknolojia inakuwa na kasi yake, na unakuta katika mataifa ambayo yameendelea kiwango cha utafiti kinachofanyika kule unakuta kiko hali ya juu kwa sababu ya usaidizi wa teknolojia ambayo umekuta imewabeba baadhi ya maprofesa kama wenzako na hata madaktari wengine.
Yeah.
Hapa nchini Kenya hali ikoje? Je, tunakwenda sambamba na teknolojia ambayo tuko nayo?
Sisi tunajaribu kabisa, kwa sababu ukiangalia katika Kenya na ukikompea na nchi zingine za Afrika tuko mbele.
Aha. Najua umezunguka mataifa mingi sana kufanya utafiti.
Tumezunguka zaidi.
Ndio.
Hata kule nje Americans na Europe tukaona ile utafiti wanafanya. Na ukikompea utafiti wetu wa Kenya angalau tumesonga, tuko mbali sana. Lakini bado kuna vile tunaweza kaongeza. Na tena hayo tunaangalia on the background that teknolojia inageuka kila siku.
Ndio.
Ni kama simu yako tu.
Ndio.
Hii simu umenunua leo, kesho utataka kununua ile muhimu zaidi.
Model zinapanda.
Teknolojia imepanda.
Ndio.
Sasa hata hizo equipments na vile mpangilio wa kufanya research unaendelea ukigeuka. Na hayo yote tunafanya in cooperation na all these other international scientists.
Aha.
Tukienda symposium, tukienda kutembea kwa malab zao, unapata tunajaribu kufanya ile vile tunatumia teknolojia hapa iwe almost similar if not better na vile wanafanya kule ambao kule wamefanyia kule kama American ama Europe.
Okay.
Na hata ni vizuri sana umesema hapo ukaniuliza tucompare yetu na ya Europe, because ukiangalia kule Europe kitu moja ambayo iliwatoa ikawaongeza hadi wakakaa wako mbele na sisi sana ni teknolojia tu.
Ndio.
Yeah. Wale walikuwa na winter ilikuwa refu, wakashindwa sasa watafanya nini?
Ndio.
Ile hawezi kafanya agriculture kila wakati.
Uzalishaji wa kilimo kwa
Yeah. Sasa ikaonyeshana lazima watengeze vile wanaweza kastore ile mazao yao. Na hiyo ni teknolojia. Na kuanzia pale pole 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 pole, baada ya miaka kadhaa wanaonekana wako mbali sana. Yeah.
Vyema kabisa.
Yeah.
Turudi hapa kwenye utafiti ambao mnaofanya wa kutengeneza ama kuimarisha mimea kupitia jeni mbalimbali, labda teknolojia inasaidia vipi katika kurahisisha kazi zenu na kuboresha pia matokeo ya utafiti ambao unaofanya?
Asante sana Manzu. Sasa pale nitaanza na kukumbusha watazamaji kwamba kama mimea ni living organisms.
Ndio.
Kama ni mahindi, kama ni mboga, na zote zina ile DNA. Na ile DNA ndio the main thing ile wa scientists wanafanya nao kazi ili kuongeza mazao.
Ndio.
Kuna mimea ziko na DNA fulani inakuwa na mazao kubwa. Kuna zingine ziko na DNA fulani inakuwa na resistance kwa magonjwa, kwa wadudu, inaweza kamea hata mahali ambapo kuna maji nyingi. Sasa kuna studies nyingi ama utafiti wingi ile kujaribu kujua Katika ile DNA, ile genes, ni gani ambayo iko kwa mimea background gani, ili tuanze to harness those technology, ku harness zile DNA ili hizo genes tuweke kwa mimea ambayo tunatumia.
Ndio.
Ndio maana tunapata hata katika ile utafiti wa kitambo unapata kulikuwa na mahindi ambayo inaweza kafanya vizuri sana kule highlands. Mahindi ingine inaweza fanya vizuri kule lowlands. Ama mahindi inaweza kafanya vizuri Ukambani mahali kuna drought. Sasa kuna hizo tofauti, na hiyo ni kwa sababu ya hiyo DNA, zile genes ambazo ziko ndani ya ile mmea.
Ndio.
Yeah.
Kwenye hizi genes ambazo kwa lugha ya Kiswahili tunaziita sana msimbojeni, vipi zinatumiwa ama hizi genes katika mimea zinasaidia vipi mimea labda kuimarika zaidi? Na naomba unijibu hili swali Daktari Titus, kutokamana na changamoto tulionayo hivi sasa barani Afrika, unakuta kwamba the effects of climate change zimezalisha athari nyingi sana, sio tu kwa mimea, kwa maji na hata viumbe vingine ambavyo vinategemea mazingira ambayo yako. Hii msimbojeni ama genes hizi za kwenye mimea huwa zinasaidia nini hasa?
So ukiangalia climate change,
Ndio.
tumekuwa na global warming na mahali kwengi mahali climate change imeonyesha ukali wake ni mahali kunapata temperature imeongezeka, alafu mvua inyeshi kama kawaida.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa kawaida kama Kenya tulikuwa na ile biannual rainfall, unapata ile long rains na short rains, lakini kuna wakati ukiangalia vyema kabisa, pengine sometimes unakuta long rain haionekani vizuri, short rain haionekani vizuri.
Rainfall, ndio, ndio. Kwa mfano hivi sasa tuko kwenye ule msimu wa long rains, ndio, ndio.
Yeah. Wa long rain. Yes, yeah.
Yeah.
Sasa wakati kuna hiyo tofauti imegeuza hiyo climate imegeuka, imaanisha lazima kama watafiti tunaangalia zile mimea ambazo zinaweza kafanya vizuri katika hizo different environment. Vile kuna mimea kama katumani inaweza kafanya vizuri kule mahali kuna maji nyingi, ama mimea zingine ziko na ile zinaweza kafanya vizuri kabisa mahali kuna different kind of environmental stress. Na hii climate change pia ukiangalia vizuri pia kwa utafiti inageuza wale wadudu ambao wana affect mimea, inageuza magonjwa zile zina affect mimea. Kuna zingine mpya zinakuja kuonyesha sasa ile mimea ilikuwa tunapanda kama miaka 10 zilizopita, wakati climate change haiko imefika pale, unapata sasa pia hiyo inapata magonjwa mengine mapya, strains, new strains of the microorganisms and different strains of the insects.
Ndio.
So climate change yenyewe imeaffect sana. Yani unapata tusipochunga itafanya mazao yateremke chini.
Nyinyi wenyewe Daktari Magomere pale mnapofanya utafiti wenu aidha hapa barani Afrika ama ukanda huu wa Afrika ya Mashariki ama hata Kenya hasa, munaangalia nini sana katika kupambana na zile changamoto ama athari zinazoletwa na climate change?
Thank you, Manzu. Katika hizo hadhari, kwa hivyo ile solution ni kutumia ile teknolojia ipo, na ile teknolojia ipo imefanywa utafiti hapa kwa nchi. Kuna watafiti wengi wamefunzwa katika mambo ya bioteknolojia, mambo ya plant breeding na sehemu nyingi nyingi za plants za kufanya utafiti. Alafu pia kunao vile tunajua hizo teknolojia nyingi ambazo zinafanyika hata Europe, because kuna partners Europe wale wanaendelea kufanya utafiti pia. Lakini sasa sisi watafiti walio hapa Afrika na wako wengi kabisa na wanafanya kazi kabisa katika mahabara, ni kujaribu kuangalia katika hizo genetics na kujiuliza teknolojia gani itakuwa mwafaka kabisa kufanya hayo mageuzi. Ile teknolojia itakuwa mwafaka kuongeza productivity. Na teknolojia hata za plant breeding ni nyingi, si moja, ziko nyingi.
Ndio.
Kuna zingine ambazo zinachukua muda mrefu kutoa product. Zingine zinatumia muda mfupi. Sasa Katika hii mambo ya genetics kuna moja teknolojia mpya ile ambayo inaitwa genome editing.
Ndio.
Yeah.
Nilikuwa naja hapo kwenye uhariri wa hizi jeni.
Yeah. Yes, genome editing.
Ndio, ndio. Ehe.
Sasa hii ndio ile mpya kabisa.
Aha.
Yeah. Sasa ukiangalia sasa hiyo ndo ile watu wengi wanajaribu kuangalia itatusaidiaje kwa sababu ya uzuri wake. Uzuri wake ni kwamba hii teknolojia waweza ka target one specific gene precisely kwa mmea, na mmea iko na genes more than hundreds of thousands of genes. Yeah. Ile genome ukiangalia tu the DNA ile iko packed kwa cell inaweza kuwa mrefu like this na kuwa packed ndani ya cell.
Yeah. Ndio.
So ile iko nyingi, lakini unapata una target one gene na ile gene inakuwa targeted precisely, meaning hakuna vile unaweza miss. Sasa hiyo na hiyo teknolojia sasa ukitarget hiyo gene, for instance, sasa unajua ile gene ni ya kuongeza kufanya kama ile mmea ikuwe resistant kwa tuseme a pest, ikuwe resistant kwa weed, ikuwe resistant kwa insect, iongeze mazao, iongeze quality ya chakula.
Ndio.
For instance, chakula ikuwe tamu zaidi, ikuwe na more nutritious. Sasa ile gene ukitarget, unatoa ile mmea iko na all those good qualities. On top of that, hii technology kwa sababu ya najua tumeongea sana maneno ya GMO.
Ndio, ndio.
Sasa hii technology ukirudi kwa ile mambo ya GMO, sasa unapata hii mmea tukitoa haina GMO. Tunafanya technology ya biotechnology lakini haina GMO ndani. Lakini si GMO, kwa ukiniuliza mimi GMO si mbaya.
Chakula cha GMO, mahindi ya GMO, viazi ambavyo unakuta mataifa mingi barani Europa kule ndo wanatumia kwa sasa baadhi yao.
Chakula cha si mbaya. Si mbaya. Viazi ndio hiyo, yeah. Lakini sasa hapo kwa sababu ya ku reduce kelele nyingi na hii mvutano kwa science na policy, na hiyo mvutano haiko Afrika peke yake, hata Europe mvutano uko kubwa kabisa. So ku reduce hiyo mvutano, science wakasema okay, kama GMO ndo mbaya pale ndani, ile transgene itatolewa, lakini sasa ile mmea ina zile benefits zote za hiyo bioteknolojia. Yeah.
Asante sana mtazamaji. Kwa wale ambao wanaotusikiza hivi sasa, tunazungumzia masuala ya namna teknolojia inavyotumika katika utafiti ambao unaoboresha mimea na kuipa mimea, kama wewe ni mkulima, kuipa mimea nguvu zaidi za kustahamili hali ya ukame, nguvu zaidi ya kustahamili viwavi ama ukisema wale wadudu ama pest ambao mara nyingi pia huchangia katika mimea kufanya vyema, lakini unakuta wakati mwingine kwamba vikiendelea kuzidi inakuwa na athari zake mbalimbali na kadhalika. Na pia amezungumzia swala la namna ambavyo hizi jini za mimea, yani miundo wanasema zinaitwa misimbojeni, yani DNA zake, namna ambavyo zinavyotengenezwa na namna ambavyo wanavyoziimarisha kulingana na hali ya sasa, kulingana na changamoto zilizopo zinazotokamana na mabadiliko ya tabia nchi. Daktari Magomere, tuingie Afrika. Najua tafiti zenu si Kenya peke yake, bali pia mnashirikiana na mataifa mengine barani Afrika na hata ulimwengu kwa ujumla. Tukizungumzia kwenye hizi jini ambazo zimefanyiwa utafiti wa kisasa katika kuimarisha mimea na kadhalika, kunaendelea nini katika juhudi za kuendelea kufanya utafiti ambao unakuza ule uhariri wa jeni zile ama editing the genes kwa sasa barani Afrika kunaendelea nini labda?
Sasa hapa Afrika kuna utafiti nyingi na hii tafiti ni kufuatana tu na zile jeni, zile jeni, the genetics za mimea, na wanasayansi katika university, wanasayansi research institutions kama KALRO na other research institutions KEPHIS na international kama ILRI, ITA, yeah, hapa nchini Kenya, na hawa ni wanasayansi wote Afrika mzima.
KEPHIS, naam. ILRI ya ambao wako na makao makuu hapa nchini Kenya.
Sasa hawa wanasayansi wana adopt hii technology na kuanza kufanya gene editing kwa hizi mimea tofauti tofauti. Na wakati wanaendelea na hii gene editing imefanyika kwa mimea kama mahindi, mandizi, mihogo, kuna hata sorghum, na hizi zote zina focus on pests, vitu kama insects na kuincrease production na kuincrease quality ya chakula.
Mihogo. Ndio.
Sasa na kuendelea pale sasa, kwa sababu hawa wanasayansi ni wengi na wanafanya kazi vilivyo, kuna initiative mbili ambazo ni muhimu sana ambazo zinaendelea katika Afrika. Moja inaitwa Gene Editing Technology Initiative. Hii technology inafanyika in cooperation na wanasayansi na organization kubwa inaitwa Africa Harvest International, organization nyingine ya Network of African Science Academies, NASAC, ambayo iko hapa Nairobi. Na wanasayansi wa Kenya, wanasayansi wa nchi zote za Afrika, Tanzania mpaka South Africa, Egypt, Nigeria, wote wametengeza forum. Hii forum inakuwa ya kujaribu kuencourage each other as scientists ili kuendelea na ile technology, kujaribu pia kuonyesha wananchi, public, that hii technology si mbaya, ku work with policy makers, kuonyesha policy makers hii technology ni technology ambayo ni ya sasa, technology ambayo inatumika dunia mzima na imekubalika dunia mzima.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo tunaendelea kuikubali vile ambayo tunaikubali saizi, na pia tunaendelea kuongea na regulators hawa akina KEPHIS, NBA na all those regulators, ili wakati wanaendelea kuregulate mambo ya gene editing, wana provide a conducive environment ili hii technology itusaidie vile technology imesaidia countries nyingi duniani.
Ndio. KEPHIS, naam.
Na hii technology ambayo vile tunasoma hii gene editing vile ingetusaidia sasa, unapata ukienda kama ile technology ya GMO, unajua sometimes na fall back kwa hiyo technology ya DNA na vile tuliadopt, tuliogopa. Wakati tuliogopa kwa sababu ya ile complex. Unajua unaongea DNA, unageuza DNA na hata DNA haionekani, DNA iko ndani ya cell, hawezi ona cell. Sasa iko very complex. Sasa tukapata kuna wananchi fulani pale katikati wakatake advantage, wakaanza kitu inaitwa misinformation na kuleta all this kupoteza wananchi na all these stakeholders.
Ndio.
Sasa wengi wakaanza kusema GMO itawadhuru. Wanasikiza watu wengi Afrika vile walikuwa wanaongea na all these other yeah.
Na hata pia kuna baadhi ya mashirika ambayo yalikuwa yanapinga, wamekuja na kampeni ya kupinga DNA, nini GMO.
Yep. Sasa hizo sasa ilikuwa juu ya misinformation na ile complex issue.
Aha.
Sasa sisi hii organization ya gene editing technology inajaribu ku clear all this, kuonyesha factual information from the beginning.
Aha. Vyema, vyema.
Tunaanza na ukweli inaonekana, alafu tukiendelea kila mtu ako involved. Yeah.
Naomba tuachie hapo Daktari Magomere, manake umekuja vizuri kuja kuzungumzia swala la GMO na athari zake, lakini here we have gene editing sasa, ambayo ndio pia inasaidia ku bridge gap na pia kupeana taarifa vizuri kwa mwananchi na hasa mkulima, umuhimu wa utafiti ambao mnaofanya katika kuimarisha.
Yes. Right. Yes. Yeah.
Tunakwenda kwenye mapumziko, lakini tutakaporudi naomba tuendelee hapa hapa, lakini tushike swala la kuhusisha asasi za serikali kama KEPHIS na kadhalika, na namna ambavyo wanaboresha tafiti kupitia misingi ya sera ambazo zinazohitajika kwenye kilimo ili kuimarisha kilimo chetu na kama ulivyosema kuimarisha uzalishaji wa mimea na hata mazao katika mashamba.
Okay.
Leo tuzungumzia swala la kilimo kidogo kupitia tafiti na zaidi teknolojia kama alivyoelezea hapa Daktari Magomere kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta, ambapo yeye anafunza pale na pia kuendelea na tafiti zake. Tutarudi baadaye tukiangazia swala la sera. Je, sera zinaingia wapi katika kuchukua taarifa hizi, kujibadilisha sera na pia kuzileta chini kwa mkulima, mwananchi ambaye anafaa kupata habari hizi na kuimarisha kilimo chake. Usiende mbali, hizi ni taarifa za yanayojiri. Tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu, tuendelee na mahojiano.
Asante sana, karibu tena mtazamaji wetu mpendwa, tuendelee na mahojiano yetu ambayo yanaangazia zaidi swala la teknolojia katika masuala ya uvumbuzi kupitia Kilimo Leo, kilimo ambacho kinafuata misingi ya utafiti ambao unaofanya. Na la kushangaza hapa kidogo, tukwenda kwenye mapumziko, daktari anatuambia kuna mambo mengi yanaendelea katika masuala ya utafiti, na wenzangu pia hapa studio kiasi wameanza kuuliza maswali kuhusiana na athari ambazo zinazotokamana na vyakula ambavyo unakuta ni hivi GMOs, na daktari hapa Titus amekuwa akiwaelezea na kadhalika. Lakini tuendelee na mahojiano yetu. Ulitaja initiative ya kwanza kuhusiana na gene editing pale, labda tutaje ya pili kabla tuingie katika masuala ya sera kama zinaambatana na namna ambavyo wakati tunaokwenda nao hivi sasa.
Asante sana Manzo. Katika Afrika mzima pia tumehost an initiative where tunajaribu ku understand the landscape of ile landscape, watafiti wangapi na wagani wanaofanya mambo ya gene editing, na hii in all the African countries.
Ndio.
Na hii initiative iko led na UDA-NEPAD, yeah, AU organization ile ya science, na iko tuna cooperate na Africa Harvest na also na an organization, local organization, AgTech, ambazo tunafanya hiyo initiative.
Ndio. Ndio. Ndio.
Now within this initiative we are trying to ask scientists wale wanafanya kwa hii mambo ya gene editing, what is it that they are doing, their labs, zile labs wako nazo, na hii itakuwa brought out into something like a database where a scientist anaenda kwa website, anaangalia kwa database na anakuwa na all this information about the different initiatives that are happening in Africa. And this is a very important tool.
Ndio.
Hii tool ni important kwa sababu ina unify the approach of benefiting from a new technology, na pia inapatia scientist a chance not to reduplicate the efforts.
Ndio.
Kwa sababu kama ni mahindi, unaweza kapata tuna interest ya kureduce ugonjwa ya viruses ya mahindi na tuko hapa Kenya. Sasa ule yuko South Africa pia kuna hiyo viruses za hiyo mahindi. Sasa hata yeye pia anaanza kufanya ile kazi. Sasa how do you make sure that all these efforts are not duplicated?
So efforts zote hizi zinaletwa ili kushirikiana kama wanasayansi wanapofanya tafiti zao.
Exactly. Yes. Exactly.
Kuna matokeo yoyote mumepata kutokamana na initiatives kama hizi ambazo mumeanza kuzifanya hapa barani Afrika?
Yes, these initiatives, they are very important because scientists wana cooperate. Like right now, I know very many scientists across the region, and those scientists also wana cooperate. Tunakuwa na webinars, tunakuwa na all these conferences, and also scientists wanaendelea na research that is targeted to help their given areas.
Tumezungumzia tu masuala ya mimea kwenye gene editing. The gene editing je, inahusika pia kwenye wanyama ambao wakufugwa, kuku, mbuzi, ng'ombe na kadhalika?
Yes, kwa sababu hao wanyama wako na DNA kama cattle, goats, pigs.
Ndio.
Kuna a lot of gene editing events zinafanyika kule, na tena hizi gene editing ziko focused kwa magonjwa, kwa sababu hawa wanyama wanaweza kupata magonjwa. Unaweza kupata unataka mbuzi ambayo ako mkubwa zaidi, ule anaweza kaendelea ku grow in an area where you normally they don't they are not that is not their normal area, sio mazingira yao.
Sio mazingira yao.
Sasa unageuza ile gene kidogo ili wazoee yale mazingira mpya.
Aha. Hiyo inawezekana kupitia teknolojia.
Asante sana. Exactly, that is,
Ngoja Daktari Magome. Pole pole. Wacha nikupe mfano.
yeah.
Mbuzi mzuri sana ametoka Isiolo kule.
Right.
Amezoea kula vyakula tu vile ambavyo unakuta ni nyasi zile ambazo unakuta ni zile herbs maeneo yale.
Yeah. Yeah.
Unaweza mfanyia utafiti huyu mbuzi akaishi maisha katika mazingira ya pwani.
Kabisa. Na hiyo ndo kazi sasa, ndo hiyo kazi inaendelea.
Aha.
Mbuzi hata ng'ombe, kwa sababu wapata zile, kuna ng'ombe fulani ziko indigenous na zingine exotic.
Ndio.
Wale indigenous wanakuwa wazuri sana, wanakimbia mbio, hawapati magonjwa, na wale exotic ni hawa wakubwa, hawawezi kakimbia sana.
Sasa wakati unafanya na ile genetics, unaweza kafanya yule akue kama yule mwingine na akue na ile yield ikuwe kubwa ya maziwa, na bado anakuwa na ile resistance ya magonjwa ile ya local.
Nilikuwa na japo kwenye kustahamili magonjwa ya maeneo mazingira ambayo yako, na pia kustahamili athari za mabadiliko ya tabia nchi, sehemu kame na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Right. Yeah.
Hizi jini mnaweza kuzichanganya pamoja na kastahamili changamoto hizi zote?
Sasa kwa mfano katika ile teknolojia utatumia kwa sababu ukiangalia kwa wanyama ile teknolojia ambayo iko kubwa sana ni ile ya crossbreeding.
Ndio.
Sasa unapata ile artificial insemination, unakuwa na ile semen kutoka kwa ng'ombe exotic, alafu unafanya unapata hybrid half exotic na half local, na hao wanakuwa na maziwa nyingi sana, alafu tena hawapati magonjwa ya hapa kawaida.
Ndio. Ndio, ndio. Aha.
Lakini sasa ukifanya gene editing unaweza target one single gene for resistance kwa ugonjwa kama trypanosomiasis. Ile ugonjwa inaletwa na ile zeze fly.
Tsetse fly, ndio, ndio.
Yeah. So ile ugonjwa inaharibu yield kwa sababu ng'ombe ama mbuzi ha grow in the normal way. Hakuli chakula kawaida, hatoi maziwa kawaida, hata kama ni nyama hawezi toa kama kawaida. Sasa ukitarget one gene unapata sasa yule mbuzi ama ng'ombe ako na resistance to trypanosomiasis. Meaning hata tsetse fly wako hapa, trypanosomiasis iko kila mahali, lakini anastahimili, ananawiri na unapata mazao yako vile wataka.
Aha. Anaweza kustahimili. Aha. Asante sana Daktari Magomere.
Yeah.
Utafiti unasema nini?
Yeah.
Kwamba kila hatua mnazopiga, ima ni kwenye utafiti hapa nchini Kenya, umetaja kupitia zile initiatives pia mnashirikiana na mataifa mengine katika kuimarisha tafiti zile na kuboresha mazao.
Yeah. Yeah.
Tumetaja masuala ya miti na pia mimea, na pia tumetaja masuala ya wanyama ambao ni wa kufugwa, namna ambavyo wanaweza kuboreshwa na kuimarisha kilimo na uzalishaji. Unajua haya yote daktari, lazima yaandamane na sera. Lazima kuwe na policy ambayo kila mataifa ambayo husika kupitia asasi zao, hapa nikizungumzia Wizara ya Kilimo na pia kupitia kwenye zile idara, kwa mfano kama KEPHIS na kadhalika, wanazipokea na zinashukishwa mpaka kwa mwananchi wa kawaida ambaye ni mfugaji ama mkulima na kadhalika. Upande wa sera mnahusishwa vipi kama watafiti katika kuimarisha hizi sera, kwa sababu lazima ziwepo kupitia misingi ambayo serikali imeweka, ndio mambo kama haya yafanyike?
Asante sana Manzu. Hilo swali ni mzuri sana. Kulingana na kwamba sera ndio ile middle ground ya serikali kupatia researchers na farmers enough space, conducive space for production. Sasa katika mambo ya policy pia tuna watafiti wengi sana na pia wanasayansi wanakuwa involved kwa mambo ya creation of new policy. For instance, one of the most recent one ilikuwa kama ya NBA Act. NBA Act ile ya kutengeza ile National Biosafety Agency.
Biosafety, ndio agency haya.
Now, hiyo kutengeza ile, wanasayansi walikaa kongamano nyingi sana ili ile policy ikakuwa, ile law ikapitishwa na ikaenda through the normal channels until ikakuwa ratified. Wanasayansi wako involved katika international law that zikikubalika kwa international pia zimekubalika kwa country. For instance, ya Cartagena Protocol of 2000, wanasayansi walikuwa involved heavily kupatia the right consultation, factual evidence on na even write up of that particular policy ili isitudhuru katika research. Katika even sasa recently hizi guidelines, because the new technology kama gene editing is a new technology.
Ndio. Ndio.
Sasa watu wanajiuliza, na technology inaenda mbio sana, eh?
Ndio.
So watu wengi wanajiuliza, yeah.
Tulianza hapa tukisema kwamba teknolojia huwa iko na kasi yake ambayo kila mtu anajaribu kuendana nayo, sawa.
Yeah. Exactly. Sasa katika hiyo pia kuna ile guidelines za how to use the gene editing technology. Na nashukuru sana watu wetu wa regulators na all this policy ambao tulipatia a good chance for gene editing by saying ile material iko gene edited inakuwa regulated kama conventional variety, meaning Kama umefanya mahindi na normal breeding, ile crossing, na utengeze mahindi na gene editing, yote mawili ni sawa, provided haujawacha ndani any GMO.
Ndio.
So all that wanasayansi wanaonyesha ile transgene haipo pale ndani. Na hiyo law why inapongeza sana watu wetu wa NBA na government ni iko beyond vile watu wanaangalia gene editing the whole of Europe. The whole of Europe bado wako wanaangalia GMO kama wanaangalia gene editing kama GMO kidogo. Yeah.
Na iko tofauti na GMO, yeah.
Iko tofauti kabisa.
Ndio.
Yeah, kwa sababu product haina ile GMO. Lakini bado wale bado kwa sababu wenzao wanaogopa, sasa unapata wanasema kwa sababu ilikuwa ya biotechnology wanaanza kuogopa. Lakini sasa yetu iko mbele na tunashukuru sana vile ambayo, yeah.
So ni kupitia hizi sera ambazo zimewekwa imeifanya imepiga kasi zaidi kushinda mataifa ambayo bara Europa ambao mpaka sasa bado wanaangazia swala la GMO.
Kabisa.
Okay.
Lakini Amerika tuko nao pamoja. Yeah, lakini kama Europe unapata kuna countries zingine Europe bado ziko nyuma kidogo.
Aha.
Lakini ukiangalia America na Africa, policy iko forward. Yeah, both South na North America.
Nadhani ni vizuri kumwelezea mkulima ambaye anaangalia saizi ama hata mtazamaji umuhimu wa mahojiano haya. Ni kwa sababu gani tunafanya hivi? Ni kutaka kuelezea kwamba teknolojia imepiga kasi zaidi katika masuala ya utafiti, tukiangazia swala la kilimo hapa nchini Kenya ambao ndio uti wa mgongo. Nadhani ni vyema tuzungumzie ubunifu, namna ambavyo unavyofanya kazi vyema katika sekta ya kilimo kupitia teknolojia, na unakuta ubunifu kama hizi gene editing ambazo ni uhariri wa zile jeni yani ni mtindo wa kisasa wa kufanya utafiti ambao umesaidia sana wanasayansi ambao tulionao na mshikamano wao kupitia taasisi zao na hata asasi za serikali, kwa mfano KEPHIS, katika kuboresha ama na kuweka misingi ya maana, misingi thabiti hapa kupitia sera, na unakuta kwamba matokeo yake ndio sasa yanakuja chini kwa mwananchi ambaye ni mkulima, anasaidia kilimo kuimarisha, kuboresha kilimo, ima ni kwenye mimea au hata kwenye mifugo kama Daktari Magomere hapa alivyoelezea. Daktari, naomba tuzungumzie swala la matumizi ya ardhi sasa kidogo, nadhani muda unasonga.
Right.
Matumizi ya ardhi barani Afrika, tuje katika kanda na hata hapa nchini kwetu Kenya, katika swala la kilimo tunajipiga kifua tukisema kwamba kilimo ndio uti wa mgongo katika sehemu hii ya Kenya. Je, tunatumia vyema ardhi yetu katika kilimo, na je, inakwenda sambamba na tafiti ama matokeo ya tafiti mnazofanya?
Well, vile tulianza napata chakula hatuna kwa sababu population inaongezeka,
Inaendelea kuongezeka, chakula kinashuka, ongezeko lake kidogo.
chakula kinashuka. Sasa hilo swali la mashamba ni swali tunajiuliza sana, na matumizi yake tunashuku because ukiangalia kama wanasayansi wenzetu wakisema wanapanda ndege kidogo wafike pale Israel warudi, wanarudi wakipongeza Israel. Kwa nini wanawapongeza? Wale jamaa wanajua kutumia irrigation na ku reuse maji, na with irrigation unapata tunakuwa na ile extended land. Kama saizi hii agriculture yote tunayotufanya kwa hii country yetu, na tunasema Kenya ni backbone of Kenyan economy is agriculture, is happening on less than one third of the country.
Ndio. Aha.
Two-thirds of the country iko characterized almost semi-arid. Na hii semi-arid area napata irrigation ndio tungefanya. Tunafanya utafiti kwa irrigation. Kuna watafiti wengi sana wa irrigation kwa university zote na soil science na how to be able to capture those other areas. Na pia sisi kwa watu wa genetics tunajaribu kutafuta mbegu zile zinaweza kamea kwa ile area ambayo kuna maji kidogo tu kama sorghum, katumani maize. Tunajaribu ku-increase production in areas that were not best adapted for that particular agriculture, which means tunajaribu ku-expand the production areas. Yeah. So matumizi ya mashamba ukiangalia kwa space, it's true that hatutumii vyema. Secondly, ukiangalia even kwa mambo ya the germplasm ile tunatumia, for instance kama ni mahindi, are we using the best seed?
Ndio.
Are we using the best seed ya beans ile inakuwa na highest productivity? Because vile tulianza tulisema Kuna vile unaweza kakuwa na mahindi iko na double cob na kwa 1 acre inatoa mazao kama ya 2 acres.
Ndio.
Ina increase yield.
Ndio.
Ukiangalia yield ya most of the crops in Kenya na ukicompare na yield of the same crops in the West, unapata yield hatufanyi vizuri sana.
Ndio.
Na yield ni ile production per unit area. So how do we improve this? Sasa utafiti, tuna wasayansi wa area zote, sio gene editing peke yake ama biotechnology ama GMO. Unapata wasayansi wanafanya kazi hata kwa agronomy, wanasayansi wanafanya kazi other many aspect za fertilizer ili kuongeza yield na production.
Tukiwa bado umetaja mfano mzuri wa mataifa ambayo yameendelea, unakuta mataifa yale ni kana kwamba ni maeneo kame zaidi, lakini mnayapigia mfano sana katika kilimo kilichoendelezwa. Nitakupa mfano wa sehemu yetu ya kaskazini mashariki mwa Kenya. Unakuta ni eneo ambalo ndio ni desert, some areas are productive kwa sababu kuna kilimo kinachoendelea.
Yeah.
Nafahamu katika kaunti ya Wajir, gatuzi dogo la Habaswein, hawa wanatoa matikiti maji yale ambayo tunaita watermelon, the sweetest from this area, inatoka maeneo ya Habaswein.
Exactly. Yeah.
Habaswein pia wanafanya kilimo cha nyanya, tamata zinatoka vizuri kule, sukuma kaleani zinafanya vizuri. Je, kama taifa, sera zilizoko hivi sasa, Daktari Magomere, zina uwezo wa kuyageuza yale maeneo kama Turkana, Marsabit, Mandera na kuwafanya kuwa yanazalisha kilimo, yanafanya vizuri katika kilimo?
Asante sana, Manzu. Na kulingana na sera in my view naona mambo ya agriculture iko clear, meaning kuna vile wakulima wakijitolea wanaweza katoa mazao mema kwa hizo areas. Local governments pia waweke mambo ya agriculture mbele because yape kipaumbele, meaning wakiulizwa project gani ile muhimu sana, wanajua ni project fulani kama ya agriculture, na katika hiyo project ya agriculture wakuwe ndani na watafiti na experts who give factual information, experts who can source, wanaweza kapata ile germplasm muhimu ili waendelee na kufanya hiyo agriculture, kilimo katika hizo tofauti areas zile tunakuwa classified as arid and semi-arid.
Wayape kipaumbele yani. Kilimo huko semi arid.
Yeah. Na from that perspective, katika ile policy zile what you can say maybe bottlenecks za policy sizioni mimi. Yeah.
Aha.
But I'm not a policy expert, lakini naona mtu government zikikuwa zikijitolea kabisa watakuwa able kutumia the current regulations in the best way possible na watafiti tupate the right environment vile ambayo inaendelea to produce the best material to provide for the governments to be able to use, local governments.
Ndio. Ndio. Kabla tumalizie, nitamalizia na swala la bado gene editing, nitakurudisha nyuma kidogo tuangalie kwenda mbele the future of gene editing, lakini changamoto gani ambazo tulizonazo hapa nchini Kenya na Afrika katika sekta ya kilimo? Wewe mwenyewe katika utafiti ambao umefanya umeona ni changamoto zipi ambazo bara la Afrika na hata Kenya kwa ujumla tuko nazo katika ama ambazo zinazuia kilimo kusonga mbele ama zinazuia uzalishaji zaidi wa mazao mbalimbali hapa nchini Kenya na hata bara la Afrika?
Well, ya kwanza naweza kusema ni ile vile tulisema utumizi wa shamba. Utumizi wa shamba it's not the best way. Utumizi wa mbegu ile tunayo. Kuna mbegu nyingi na research ambazo ziko kwa shelf mahali, ziko tu kwa shelf. Ukiangalia ile utafiti imeandikwa all over ni nyingi sana. Vile kupata huu utafiti wote kurudisha na kutumia kwa shamba, ndio hiyo haiko very clear, na hiyo ni ndio kitu inaturudisha nyuma sana katika watu wa utafiti na ile kuendelesha kilimo kuendelea juu.
Na kutumia kwenye shamba. Aha.
Mengine ni yale ya kawaida ya funding.
Aha.
Funding for research Funding for agriculture is very important. Hakuna vile tunaweza kasema this is the backbone of our economy if ukiangalia katika budget, allocation ya research iko kidogo sana.
Iko chini sana, ndio.
Yeah, allocation ya farming iko kidogo.
Ndio.
Yeah, so lazima funding itafuata one way or the other. Yeah. So once funding goes in na hii commitment ya using technology, being able to apply technology to the best value.
Ndio.
So unaona kama simu ama TV ama gari, unageuza na unaendelea nayo.
Ndio. Ndio. Models zinatoka.
Yeah.
Toyota leo iko hivi, kesho imebadilika hichi kwa sababu ya hali ya anga vile iko, wanakutengenezea kifaa ambacho kinaweza kustahimili hali ya anga.
Yes. Ndio hivyo. Yeah. Sasa kwa agriculture technology bado hatugeuki nayo mbio mbio vilivyo. Yeah. So tukipata vile tunaweza katumia hii technology ambayo inatoka kwa utafiti,
Aha. Aha.
ikitoka mpya, tuko nayo pamoja, tukiendelea production itakuwa juu sana.
Vyema, kumalizia, ndio tumezungumzia masuala ya msimbojeni, that is DNA, na hata mambo ya genes editing na kadhalika.
Yeah.
Je, hii ndio mbinu ambayo sasa Kenya na mataifa mengine barani Afrika inafaa ikumbatie katika kuleta mabadiliko na hata kuimarisha mazao katika shambani au hata kama ni mifugo?
Hiyo ndio technology iko mbele. And the reason why hii technology iko mbele ni kwa sababu ya how advanced it is. It is very advanced, but at the same time it looks very simple.
How are the results? Matokeo yake yakoje labda?
Results wako juu sana. Production, ukiangalia like kuna scientists in Kenyatta University wana deal na sorghum. They have a sorghum variety that is totally resistant, tolerant to a pest like striga. Najua umesikia maneno ya striga.
Ndio, namaliza kabisa.
Inamaliza kila kitu. Iko resistant kwa striga. Kuna scientist hapa IITA wametoa mandizi ambayo iko resistant to diseases.
Aha.
Kuna scientist kwa mahindi wanatoa mahindi ambayo iko resistant to viruses, na ile ya goats ambayo iko resistant to trypanosomiasis.
Trypanosomiasis, ndio.
So finally utapata e advancement in that direction will get a very good, very good varieties in most of these important commodities.
Aha.
And that is the focus, because that is the only way we can adopt your technology.
Okay.
Yeah, by being able to use it to produce things zile ziko useful to all the stakeholders, including farmers, including policymakers, researchers, and even the business part, private sectors, wote wakikuwa included, then you find that particular gene editing technology has great potential.
Aha. Ndio. Ndio.
It has very great potential.
Ujumbe wako labda kwa serikali kupitia asasi zake ambazo zinafanya sana masuala ya utafiti KEPHIS na mashirika mengine ambayo ni marafiki sana katika kuimarisha utafiti kupitia wanasayansi hapa nchini.
Right. Yeah. So ujumbe ni kwamba kama vile serikali ina through many policy documents inachukulia technology as a key tool for development, inafaa ikuwe emphasized a bit more. Tunataka a bit more focus on technologies that are relevant to our development. So the focus ya technology in agriculture inafaa ikuwe juu zaidi, to the extent that one people watakuwa kuja kuvisit Kenya for tourism ya ile technology applied. We have that potential ya kugeuza training. A lot of scientists have been trained, and most of the scientists who have been trained in all different fields can be used to implement these technologies.
Okay.
And then funding comes in very important. Yeah. Funding both research and implementation of the product of research.
And that's where you get now, you get to develop that kind of research na pia itumike kwa mkulima wa chini.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Asante sana Daktari Titus Magomere. Mtazamaji huyu kando na kuwa ni mtafiti wa jeni zile za mimea kuhakikisha kwamba mimea na hata wanyama wa mifugo wanaimarishwa kupitia misimbojeni yake ili kupelekea kuwepo na mazao ya kutosha shambani.
Hali ambayo inasaidia kuwepo na uhifadhi mkubwa wa chakula hususan hapa barani Afrika na hata Kenya, ambao tunaojipiga kifua na kusema kwamba kilimo ndio uti wa mgongo. Kando na utafiti, pia ni anafunza katika chuo kikuu hapa cha Kenyatta, na pia nadhani pia unahusika sana katika mchango wako kwenye lile shirika ambalo ni wakfu wa kimataifa kwa jina la Africa Bioharvest,
Africa Harvest International.
Yes, Africa Harvest International. Mnakufanya tafiti na kushirikiana na wanasayansi mbalimbali katika kuimarisha tafiti kama hizi. Asante sana Daktari Titus Magomere kwa kuweza kufika studio siku hii ya leo kutupa mawili matatu kutokamana na teknolojia katika kilimo, na ni teknolojia ya kisasa ambayo inajulikana kama gene editing hii ambayo unaosema, na mmeelezea masuala ya namna GMO kidogo mnajaribu kuitofautisha na utafiti wa aina hii. Kila laheri katika tafiti ambazo mnazofanya hapa barani Afrika na hata Kenya kwa ujumla. Aisee, Kenya kuna wasomi na wanatumika kama hawa na wenzake ambao wanaotambuana vyema.
Asante sana.
Tunakwenda kwenye pumziko fupi, mtazamaji.